Majina ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya shirika la Precision Air iliyotokea Jumapili ya tarehe 6 huko Bukoba mkoani Kagera wakati ikijiandaa kutua katika uwanja wa ndege wa Bukoba ikitokea Dar es Salaam yametangazwa. Kikweli msiba ni mkubwa sana kwa sababu kuna wafanyakazi watano ambao wanatoka katika shirika la Management na Maendeleo ya Afya MDH ambao wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Sasa miongoni mwao ni pamoja na Dr. Boniface Julu. Huyu hapa ambaye ukienda katika page ya MDH amekuwa akifanya presentation nyingi sana. Inawezekana alikuwa na cheo kikubwa sana katika taasisi hii ya MDH. Kwa hiyo huyu Dr. Boniface Julu ni miongoni mwa waliofariki. Mwingine kutoka MDH ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano ambaye anaitwa Zakaria Mlacha, Mazaki Mlacha. Yeye vile vile picha yake ndo hii, ni miongoni mwa waliofariki dunia. Kupitia Instagram, Malisa GJ ameshare picha ya Zakaria Mlacha ambaye wanafahamiana, amefanya kazi pamoja. Ameandika, da unbelievable, tumepoteza mwenzetu katika ajali ya Precision Air, Zaki Mlacha ambaye ni afisa mawasiliano wa MDH. Tulianza karia zetu pamoja miaka 10 iliyopita, tumefundishwa na Johns Hopkins University Center for Communication Programs. Baada ya hapo tulifanya kazi pamoja Jhpiego kabla yeye kujiunga na MDH kwa ajili ya kuendelea na kazi zake. Na akaongeza, I say maisha yetu ni mafupi sana, hakuna ajuaye hata sekunde 5 mbele yake itakuwaje. Mungu pekee atusaidie. Rest in peace bro, till we meet again. Wengine ni Neema Faraja pamoja na Sauli Happymark. Mwingine anaitwa Dr. Alice Mwinga. Yeye ametajwa na mkurugenzi mtendaji wa MDH Dr. David Sando alipozungumza na Mwananchi. Lakini katika yale majina ambayo yametajwa na mkuu wa mkoa wa Kagera, Dr. Alice Mwinga hajatajwa. Wengine watatu wamenusurika na ajali ambao ni Nixon Jackson, Dr. Josephine Mwakisambwe na Dr. Felix Otieno. Wataalamu hao wa afya ya jamii walikuwa wanaenda Tabora wakipitia Mwanza. Safari yao ilikuwa ni kwa ajili ya mkutano wa mwaka kwenda kuangalia maendeleo ya miradi. Kwa hiyo walisafiri katika ndege hii. Wengine waliofariki dunia ni ndugu wawili, dada Aneth Bitea pamoja na Atulinde Bitea. Hawa wamefariki dunia, picha zao ndo hizi hapa. Huyu Aneth kwa mujibu wa watu wanaomfahamu ni kwamba ameacha watoto wanne. Sasa hawa ni wa familia moja, Aneth Bitea pamoja na Atulinde Bitea. Mwingine ambaye amefariki dunia na picha yake imewekwa ni Imani Paulo. Huyu dada yeye cheo chake alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Jambo for Development. Sasa taasisi hiyo imeandika kupitia Instagram kuthibitisha kifo chake. Tangazo la kifo: ni kwa masikitiko makubwa kwamba tunatangaza kufariki kwa mkurugenzi mtendaji wa Jambo for Development Bi Imani Paul mnamo tarehe 6 Novemba 2022. Imani alikuwa mmoja wa abiria waliokuwa kwenye ndege ya Precision Air PW 494 iliyopata ajali leo hapa Bukoba kwenye ziwa Victoria. Ndege hiyo ilikuwa ikitoka Dar es Salaam kuja Bukoba ilipoanguka mapema asubuhi. Tangu ajiunge na Jambo for Development mwaka 2014, Imani amechangia pakubwa katika kazi ya shirika letu. Alikuwa mwanatimu na muumini wa kweli wa maadili ya misingi ya Jambo for Development na shirika lake dada Jambo Bukoba nchini Ujerumani. Imani atakumbukwa sana. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia na marafiki zake. Imani ameacha mume na watoto wawili. Jambo for Development inaomba faraga wakati huu wa msiba tunaporatibu na familia ya marehemu. Mwingine aliyefariki na picha tumepata ni Mtani Njegere Magesa. Yeye alikuwa ni meneja idara ya majaribio na usalama wa dawa, mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA, na vile vile alikuwa ni makamu wa rais wa chama cha wafamasia, naye vile vile amefariki dunia. Picha yake ndo hii. Mwingine ambaye picha yake tumepata ni rubani wa ndege ambaye ni Buruhani R. Rubaga. Mzee Buruhani yeye ni rubani mzoefu mkongwe, ambapo alianza kazi mwaka 1990 hadi 93 akiwa katika shirika la Air Tanzania akiwa kama first officer. Baadaye akawa captain wa Zantas Air kuanzia mwaka 93 mpaka 2003 kwa miaka 10. Then kuanzia mwaka 2003 mpaka anafariki katika ajali hii alikuwa ni captain katika shirika la ndege Precision Air ambapo alianza kazi 2003. Kwa miaka 19, tuseme miaka karibu 20, alikuwa akifanya kazi kama rubani wa ndege ya Precision Air, wa shirika la ndege la Precision Air. Halafu sasa wengine ambao picha zao tujazipata waliofariki ni pamoja na Rosemary Andrew Nyamwera, Peter Odhiambo. Peter Odhiambo yeye ndio alikuwa ni msaidizi wa captain. Kuna Jonathan Alexander, Sauli Epimac John, huyu ndio yule miongoni mwa waliokuwa katika MDH, wafanyakazi wa MDH, Anet Kahaya, Hanifa Hamza, Zaituni Shira, Dr. Harris Mwinga, Faraj Murshid Yusufu, Saidi Marata. Mwingine ni Neema Faraja ambaye hatujapata picha yake, yuko miongoni mwa wale wa kutoka MDH, pamoja na sister ambaye wanasema kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera hajafahamika ni nani. Kwa hiyo hao ndio ambao wamefariki dunia kwa mujibu wa majina yaliyotangazwa na mkuu wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Kiukweli ni majonzi makubwa kwa namna ambavyo ajali hii imesababisha maafa haya makubwa. Hadi sasa moja kati ya majeruhi au watu walionusurika katika ajali hiyo aitwaye Richard Komba amezungumza na vyombo vya habari na amesema kwamba hali ya hewa kutoka Mwanza mpaka Bukoba ilikuwa mbaya tofauti na hali iliyokuwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Amesema kwamba waliondoka Dar es Salaam saa 12:15 asubuhi, hali ya hewa ilikuwa nzuri. Toka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa nzuri, lakini wakati tumetoka Mwanza kuja Bukoba hali haikuwa nzuri, na kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka ikaonekana hatuwezi kushuka. Rubani akalazimika kuzunguka. Tumeenda mpaka maeneo ya Misenyi, akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha. Kwa hiyo akasema anajaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hivyo itabidi apeleke ndege Mwanza. Amesema kwamba baada ya ndege kutumbukia, maji yalianza kuingia kwenye ndege ambapo yalianza kuathiri waliokaa mbele. Kwa hiyo kwa mujibu wake ni kwamba wengi waliofariki dunia ambao ni 19 hadi sasa walikuwa wamekaa katika siti za mbele. Na ni habari kubwa sana duniani kwa sababu ukiangalia kwenye Twitter ina trending topic mbili zinazo trend Tanzania na duniani, Precision Air pamoja na Lake Victoria. Then unaona hapa, haya ni mashirika ya habari ambayo yameandika habari hii. Naona hapa ni Larry Madowo wa CNN. Yeye amesema kwamba amewahi kupanda ndege za Precision Air mara nyingi na anasema ni shirika la ndege zuri na kwamba ajali hii is a true tragedy kama ambavyo anaeleza katika taarifa yake ya CNN. Na kupeleka kuangalia mashirika mengine ambayo ameripoti, NTV Kenya, unaona hapa The New Times of Rwanda, twende huku Capital FM ya Kenya wanaripoti kuhusiana na habari hiyo. Kienda huku ni Garo Online, sijui ya wapi. Kuna Business Standard ya India imeripoti habari hiyo, mwandishi anaitwa Rahel Akidi. Twende Citizen TV Kenya, BBC Breaking News wameripoti hizo habari Larry Madowo tena. Unaona hapa ni shirika lingine la habari ni pamoja, unaona Citizen TV Kenya tena wamekava sana. Kuna BNO News vile vile wamekava story hii. Kwa hiyo ni habari kubwa sana duniani, na kama ambavyo umeona ni kwamba miongoni mwa trending topics ni Precision Air pamoja na Lake Victoria. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amen. Na Mungu na tunawapa pole wafiwa wote.